Mafunzo Online TV, habari kwa kina.
Nitoe shukrani sana kwa waliotoa wazo, lakini pia wakafanikisha iftari hii. Kuna watu walitoa wazo, kuna watu wakachangia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwashukuru sana na tuwaombee dua njema, na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri ili waweze kufanya makubwa na mazuri zaidi. Kiukweli sina la kuongeza zaidi. Sana sana niseme tu kwamba tumekusanyika hapa si kwa sababu tuna kingi cha kuwalisha au tuna chakula kizuri. Chakula cha kawaida, kila mtu ana uwezo wa kula chakula kama hichi nyumbani. Lakini tumekusanyika hapa kwa kuvutwa tu na ubinadamu, na hasa kwa wale watoto mayatima, kwa kuwa nao pamoja, kula nao, kuonesha moyo wetu kwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa kuja, tunashukuru kwa wale waliotoa chochote, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aongeze pale ambapo walipunguza. Lakini mwisho tu niseme kwamba hiki ni kitendo kizuri sana, kitendo kizuri kijamii, lakini pia kizuri kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni budi na busara sisi wengine tujitahidi kuiga mambo kama haya.
Jambo hili wanaolifanya ndugu zetu wa chuo cha mafunzo kila mwaka, watoto mayatima wanawalisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi na atakayenitunzia mayatima tutaingia peponi bega kwa bega. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anawatunza mayatima kwa kuwalisha, kwa kuwakirimu, basi yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia bega kwa bega katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenendo huu mzuri wa kuwatunza mayatima ambao katika markazi yetu tunao takriban 300 ambao tunaendelea nao kuwalea na kuwatunza na kuwasomesha na kushirikiana na watu mbalimbali kuwasaidia. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wenzetu chuo cha mafunzo. Mwisho, kwa kumalizia suala la sadaka, unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu anazima moto wa Jahannam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wama manaa qaumu zakata illa munia alqatar walaula albahaimu lam yamturu, hawatozuia watu kutoa zaka au kutoa sadaka isipokuwa Mwenyezi Mungu atazuia mvua. Kama si kuwahurumia wanyama, basi mvua isengenyesha. Kwa hiyo tutoweni sana sadaka.
Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu, lakini pia kwenye wengi pana mengi. Tunaomba radhi, chochote ambacho tutakuwa tumekikosea katika iftari hii, tunaomba mtusamehe, mchukulie kama ni makosa tu ya kibinadamu, sio makusudio yetu. Baada ya kusema hayo, niwatakieni safari njema kurudi majumbani mwetu ili tukawahi kwenda kusali tarawehe. Niseme asanteni sana kwa ujio wenu.
Mafunzo Online TV, habari kwa kina.